Tunawapa pole sana wale wote walioguswa, hasa familia yake na wapenda michezo wenziwe. Alihamasisha sana kina mama kupenda mpira na kwenda mpirani. Hiyo ni moja kati ya sifa ambazo alikuwa nazo. Tunawasihi kama Qur'ani ilivyofundisha na maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba hautawafika msiba bila ya kuwa idhini ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tunamwombea Mwenyezi Mungu ampokee na amweke pale anapostahili, na sisi tutaendelea kumwomboleza na kuyaenzi mazuri aliyofanya. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Niombe sasa mwakilishi kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Asante kaka yangu Almasi yuko hapa karibu.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Awali ya yote napenda kutoa salamu za Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, Bwana Wallace Karia. Aliweza kujumuika nasi katika dharura hii, sema bahati mbaya amedharurika, kwa hiyo amenituma, amenielekeza nije kumwakilisha kwa niaba ya Shirikisho la Mpira wa Miguu na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Katika salamu zake, Mheshimiwa Rais wa Shirikisho anawapa pole sana familia ya marehemu Bihindu kwa kuondokewa na mzazi, kwa kuondokewa na bibi, kwa kuondokewa na shangazi ama nasaba nyingine katika walizokuwa nazo familia. Nawapa pole sana na natakia wepesi kwa Mwenyezi Mungu katika kipindi hiki kigumu. Binafsi nimemjua Bihindu muda mrefu sana, hata kabla nchi yetu TV hazijaanza, tukiwa wadogo nasoma shule ya msingi. Ni miongoni mwa watu walikuwa wanamfuatilia sana Bihindu katika vile vipindi vya Radio Tanzania. Nilikuwa natamani kuto kukosa kipindi ambacho mchezo ambao yupo Bihindu, lakini nilivyokuwa na kuanza kuwa kiongozi katika tasnia ya mpira wa miguu, nikaja kukutana naye yeye akiwa kama mwanachama mwaminifu kabisa wa Simba, lakini mfuasi kabisa wa uongozi katika chama cha mpira mkoa wa Dar es Salaam kwa maana ya DRFA, KIFA, TEFA, IDFA. Alikuwa ni mfuatiliaji mzuri, na nakumbuka moja ya salamu zake wakati nimechaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu Dar es Salaam. Meseji ya kwanza kabisa nilipata kutoka kwa Bihindu ya kunitakia kila laheri katika kipindi changu cha uongozi, nami nikamshukuru. Lakini kubwa ambalo ametuacha nalo Bihindu, ambalo ni funzo katika uongozi, ambao sisi bado tupo katika uongozi na wengineo pia ambao watakuja katika uongozi, ni jambo kubwa la msimamo. Bihindu alikuwa na msimamo sana, alikuwa na msimamo sana, naloliamini atalisimamia, atalizungumza hata kama atabaki peke yake. Sisi sote ni mashuhuda, nafikiri namjua vizuri Bihindu katika harakati zile za chaguzi zetu. Nafikiri mwenyekiti Dalali pale mzee wetu anajua vizuri, waga anakwenda kwenye chaguzi na msimamo wake, sio msimamo wa watu. Kwa hiyo funzo kubwa ambalo sisi viongozi hususan mimi nabaki nalo, ambalo nimejifunza sana kutoka kwake, ni msimamo. Kiongozi unapokuwa na msimamo, basi ni imani yangu kwamba hata wanaokufuata, hata wanaoongoza nao pia watabaki na msimamo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yatosha umauti kuwa mawaidha kwenu, na anaendelea kusema kwamba anapokufa mtu mambo yake yote hukatika isipokuwa mambo matatu. Katika hayo mambo matatu, jambo la kwanza elimu yenye manufaa, jambo la pili sadakatul jaria, na jambo la tatu watoto wema. Na kusudia zaidi hapa kwenye watoto wema, ni imani yangu kwamba Bihindu ameacha watoto, basi tuweze kuyafanyia kazi maneno haya ya kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kwa kuweza kumwenzi mama yetu huyu, kuweza kumkumbuka, kumfanyia dua, kumfanyia visomo, ili Mwenyezi Mungu aweze kumsamehe, aweze kulifanya kaburi lake kuwa viwanja katika viwanja vya pepo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Shukran sana, asante sana.